Wanaitwa malenga.
Shairi.
Wanaitwa malenga, wale wana mashairi, wale washairi wanaitwa malenga. Kwa hivyo wale wa zamani au tumesema walikuwa wanaitwa wana mapokeo, na malenga wa sasa kina Wala bin Wala na nyinyi tunawaita wana mapinduzi, kwa sababu kizazi cha sasa hakipendi sheria. Ukiwapa sheria wataenda kinyume, na ndio sababu wanaitwa wana mapinduzi. Shukran. Kwa hivyo baadhi ya arudhi, baada ya kuelewa kwamba arudhi ni sheria, tunaangazia baadhi ya arudhi hizo, baadhi ya hizo sheria ambazo ziliwekwa na wale wana mapokeo, wale wanajadi wa shairi, kwamba lazima ziweze kufuatwa ili utungo fulani uweze kuitwa shairi. Ndio hizo hapo kwenye ubao, tusomewe moja moja. Tumsihi Jessica aweze kutusomea hizi sheria 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jessica, tusomee.
Kugawa shairi katika beti. Beti kugawika katika mishororo inayolingana kiidadi. Mishororo kugawika katika vipande. Mishororo kuwa na mizani zinazolingana kiidadi. Urai wa mizani. Kuwa na vina vya kati na vya mwisho vinavyotamkika kwa namna sawa. Urari wa vina. Mtoshelezo wa beti au beti kutoa wazo kamili.
Shukran. Kwa hivyo tuna hizo sheria ambazo ziliwekwa na washairi wa jadi kwamba lazima shairi liweze kugawika katika beti. Beti ni wingi, katika umoja tunaita ubeti, na tutaangazia tujue beti ni nini. Tutapiga hatua zaidi tuweze kuangazia pia baadhi ya hii misamiati. Kisha beti ziweze pia kugawika katika mishororo, na hii mishororo lazima ilingane kiidadi. Tunachomaanisha ni kwamba iwapo ubeti wa kwanza una mishororo minne, basi itatulazimu pia ubeti mwingine unaofuata pia uwe na mishororo minne, ili tuwe tunafuata zile arudhi ambazo tuliekewa na wana mapokeo. Kisha mshororo nao unagawika katika vipande, na tutaangazia tujue kwamba kipande cha kwanza katika mshororo kinaitwaje, kipande cha pili katika mshororo kinaitwaje, tuweze kufahamu hayo. Kisha mishororo huwa na mizani, na mizani pia inalingana kiidadi. Mizani inalingana kiidadi. Na katika shairi pia, katika huo mshororo huwa tuna vina, na vina ni zile silabi za kati na mwisho, zile silabi za mwisho katika kipande kimoja cha mshororo. Tutaweza kuangazia. Jessica, naona umeinua mkono.
Mwalimu, nimeona bahati mbaya.
Sawa. Kisha tuwe na mtoshelezo wa beti au beti kutoa wazo kamili, kumaanisha kwamba ubeti lazima uwe umekamilika ili shairi liwe limekamilika. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya sheria ambazo zinaitwa arudhi katika ushairi zilizowekwa na washairi wa zamani, kwamba shairi lazima liweze kuzingatia hayo. Kisha kuna kitu ambacho huitwa bahari katika ushairi. Katika maswali ya kishairi utakutana na msamiati huu, bahari. Unapokutana na neno bahari katika ushairi, itakuwa na maana kwamba ni aina tofauti tofauti za mashairi. Lakini kuna tofauti kati ya aina na bahari. Tunapozungumzia aina, tutakuwa tunazingatia tu idadi ya mishororo katika ubeti. Lakini tunapozungumzia bahari, tutazingatia hizo arudhi nyingine ambazo tumezitaja hapo juu. Tukizungumzia aina ya shairi, tunazingatia idadi ya mishororo pekee, lakini tunapozungumzia bahari, tunazingatia hizo arudhi ambazo tumeziangazia hapo juu. Kwa hivyo tunaenda kuangazia pia hilo. Haya, kisha baada ya bahari tuna msamiati mwingine ambao tunaenda kukutana nao, unaitwa ubeti au beti.
Samahani mwalimu.
Nao ubeti Ni kifungu katika shairi kinachojitosheleza kimaana. Kwa mfano, iwapo ni insha huwa tuna aya, lakini katika ushairi aya moja inaitwa ubeti na kwa wingi zinaitwa beti. Kwa hivyo vifungu katika shairi ambavyo vimejitosheleza ama vimejikamilisha kimaana ndivyo tunavyoviita beti au ubeti. Kisha baadaye kidogo nitafungua shairi tuweze kuangazia mambo haya kwa kina. Kisha tuna mshororo. Nao mshororo tunasema kwamba ni mstari katika ubeti. Mshororo ni mstari katika ubeti. Nipeni dakika moja nifungue shairi hapa tuweze kuona. Acha nishiriki shairi moja hapa tuweze kuliangazia. Tuna shairi ambalo nimeshiriki. Sijui kama tunaweza tukaliona sote. Michelle, unaona shairi hilo? Nimelitoa moja kwa moja tu kwenye mtandao. Unaliona? Haya, vizuri. Michelle, kama unaliona tusomee ubeti huo wa kwanza.
Naja kwingine kuwapi kulojaa langu pendo, huenda nende kwinginepi sawa nako kwa muundo, ka kwingine anapi ela kwenye lakwe kando, nijaye ni ile nyundo msumari hadharini.
Shukran kwa kutusomea ubeti huo. Kwa hivyo katika shairi tulipozungumzia ubeti tulimaanisha kifungu hiki. Huu ndio ubeti, kifungu kimoja ambacho kinajitosheleza kimaana, kinaitwa ubeti. Kisha tukasema mshororo nao ni mstari mmoja katika ubeti. Kwa mfano, mshororo wa kwanza katika ubeti huu wetu, naja kwingine kuwapi kulojaa langu pendo. Huo ni mshororo. Kwa hivyo ubeti wa kwanza una mishororo minne. Na tukienda katika ubeti wa pili ambao pia tunaweza tukaona tuna mishororo minne. Kwa hivyo mshororo ni mstari mmoja katika ubeti. Nao ubeti ni kifungu kimoja katika shairi ambacho kimejikamilisha kimaana. Shukran. Haya. Jessica, umeinua mkono, kuna swali?
Naam. Naam. Mwalimu, ulikuwa umesema kuna aina tofauti tofauti za mashairi.
Naam, naam.
Kwa hivyo unamaanisha kuwa kila shairi lina jina lake?
Na
Ama ni ambavyo?
Nilichosema ni kwamba, nikidhani unanipata, nilisema kwamba mashairi hugawika. Tuna aina za mashairi na tuna bahari za mashairi. Tukasema kwamba tunapoangazia aina za mashairi, tunaangazia idadi ya mishororo katika kila ubeti. Na tunapoangazia bahari Katika ushairi tunaangazia hizo kanuni nyingine, arudhi nyingine ambazo tulitangulia kuzitaja pale juu, na tutarejelea tena katika kitengo kinachofuata hapa chini. Kwa hivyo kama hili shairi letu ambalo tuko nalo, acha niliweke tena. Jessica, shairi hili ukiulizwa shairi hili ni la aina gani, utasema kwamba hili shairi ni tarbia. Ni tarbia kwa sababu kila ubeti una mishororo minne. Tukiangazia tunaona mshororo wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kwa hivyo unapoulizwa shairi hili ni la aina gani, Jessica, utasema kwamba hili ni shairi la tarbia, na unapiga hatua zaidi, unapeana sababu yako, kwa sababu kila ubeti una mishororo minne. Tumeelewana Jessica?
Naam, naelewa.
Naam, kwa hivyo shukran. Kwa hivyo tuendelee kidogo. Haya, kwa hivyo baada ya kuelewa mshororo ni mstari katika ubeti, na tumeona mishororo yetu. Tuna istilahi nyingine, msamiati mwingine ambao tutakutana nao katika shairi, tunauita mwanzo. Na mwanzo tunasema kwamba ni mshororo wa kwanza katika ubeti wa shairi. Mwanzo ni mshororo wa kwanza katika ubeti wa shairi. Mwanzo ni mshororo wa kwanza katika ubeti wa shairi. Kwa hivyo nitamsihi Victoria, tuonyeshe mwanzo katika ubeti wa pili wa shairi hili. Huu hapa.
Naja nje rudi papo, panigedeme ngando.
Shukran. Huo ndio unaitwa mwanzo. Na ubeti wa kwanza mwanzo ni naja kwingine kuwapi kulojaa langu pendo. Kwa hivyo mwanzo ni mshororo wa kwanza katika kila ubeti wa shairi. Unaweza ukanakili hayo chini kwa minajili ya kujikumbusha, na itakufaa sana. Somo hili shuleni hatukuwa tumelichambua kwa kina sana, kwa hivyo tuzingatie, tutakuwa mbele ya wenzetu, tutakuwa na uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika mitihani. Shukran. Baada ya kuangazia mwanzo, tuna istilahi nyingine ambayo inaitwa mloto. Inaitwa mloto. Na mloto kama tunavyoweza kuona kwenye ubao ni mshororo wa pili katika ubeti. Mloto ni mshororo wa pili katika ubeti wa shairi. Mloto ni mshororo wa pili katika ubeti wa shairi. Mmoja anionyeshe mloto katika ubeti wa pili wa shairi hili. Tuajitokeze nisomee mloto katika ubeti huo. Aliye tayari? Mtu mmoja ajitokeze atuonyeshe mloto. Na mloto tumesema kwamba ni mshororo wa pili katika ubeti wa shairi. Haya, Michelle, Isabel.
Ningaambwa kwetu hapo kwamba kwanuka uvundo.
Shukran, huo ndio unaitwa mloto. Ningeambwa kwetu hapo kwamba kwanuka uvundo. Kwa hivyo mloto, tujue kwamba tunapokutana na istilahi hii au msamiati huu katika somo la ushairi, tujue kwamba mloto ni mshororo wa pili katika kila ubeti wa shairi. Ni mshororo wa pili katika kila ubeti wa shairi. Kisha tuna mleo. Nao mleo ni mshororo wa tatu katika ubeti. Mleo ni mshororo wa tatu katika ubeti. Na tuangazie mfano wa mleo katika shairi letu. Mmoja tusomee mleo katika shairi hili. Aliye tayari nani? Mleo, mshororo wa tatu katika kila ubeti wa shairi. Jessica?
Kaa kwingine anapi, ela kwene lakwe Gando.
Vizuri. Huo ni mleo katika ubeti wa kwanza. Je, katika ubeti wa pili? Ivy Anaswa.
Sitakwenda penginepo, tarudi huko kwa mwando.
Shukran. Huo ndio unaitwa mleo. Ubeti ni mshororo wa tatu katika kila ubeti wa shairi, unaitwa mleo. Mshororo wa tatu katika kila ubeti wa shairi unaitwa mleo. Kwa hivyo utakapokutana na neno hili mleo, usije ukashtuka ukashangaa ni neno jipi. Haya, baada ya kuelewa mleo, tuna kimalizio. Tuna kimalizio. Kimalizio. Na kimalizio ni mshororo wa mwisho ambao haurudiwi rudiwi katika kila ubeti. Mark those words. Ni mshororo wa mwisho. Kimalizio ni mshororo wa mwisho ambao haurudiwi katika kila ubeti. Kumaanisha iwapo shairi lina kimalizio, basi kila ubeti una mshororo wa mwisho tofauti na beti nyingine. Ni mshororo wa mwisho ambao haurudiwi katika kila ubeti. Kumaanisha kwamba iwapo shairi lina kimalizio, basi mshororo wa mwisho katika kila ubeti ni tofauti na beti nyinginezo. Shairi letu. Nani anajitokeza kutuelezea kimalizio katika shairi hili iwapo kipo? Nitaliteremsha. Iwapo lipo, nani atajitokeza kutuonyesha? Swali langu ni je, Loko?
Shairi hili halina kimalizio kwa kuwa mshororo wa mwisho unajirudia.
Shukran. Jibu nzuri sana Loko. Shairi hili halina kimalizio kwa sababu mshororo wa mwisho unajirudia. Kwa hivyo mshororo wa mwisho unapojirudia kutoka ubeti mmoja hadi mwingine, haukui sasa kimalizio, unakuwa ni kibwagizo, na kibwagizo ndiyo sehemu tunayoangazia next after hiyo, ndio hiyo kibwagizo. Na kibwagizo pia huitwa mkarara, pia huitwa kipokeo, au pia huitwa kiitikio. Mshororo wa mwisho ambao hurudiwarudiwa katika kila ubeti na hubeba maudhui au kiini cha shairi. Kibwagizo ni mshororo wa mwisho ambao hurudiwarudiwa katika kila ubeti na hubeba maudhui au kiini cha shairi. Mtu ambaye hajazungumza atuonyeshe kibwagizo katika shairi hili. Aliye tayari nani? Makena. Shukran. Makena.
Nijae ni ile nyundo, misumari hadharini.
Shukran Makena. Nijae ni ile nyundo, misumari hadharini. Hicho ndio kibwagizo katika shairi hili. Kalinga, iwapo unanipata, tafadhali tuchukulie orodha ya walioshiriki kipindi hiki na kipindi cha pili. Haya, hicho ndio kinaitwa kibwagizo. Kibwagizo. Kisha baada ya kuelewa kibwagizo, tuna kitu ambacho tunaita kipande au mgao. Na tunapozungumzia kipande au mgao, tunarejelea mishororo, kwamba mshororo hugawika. Tukawa na mgao wa kwanza ambao tutauita kipande cha kwanza, tukawa na kipande cha pili, cha tatu na hata cha nne. Kwa hivyo tunapozungumzia kipande, tujue kwamba ni sehemu katika mshororo ambayo huonyeshwa na koma na huwa na kina. Na kina katika wingi inaitwa vina. Kina katika wingi inaitwa vina.
Na ni silabi ya mwisho inayoweza kutamkika katika kila kipande cha mshororo. Tutaangazia hapo chini maana ya kina, ila tujue kipande ni sehemu katika mshororo ambayo huonyeshwa na koma na huwa na kina. Kwa hivyo nitapeana shairi letu tuseme kwamba lina vipande vingapi. Haya, shairi hili mshororo wa kwanza una vipande vingapi? Na angazia mahali kuna koma, hicho ni kipande kimoja, na kile kinachofuata lina vipande vingapi? Kila mshororo. Kila mshororo una vipande vingapi? Loko, umeinua mkono.
Viwili.
Viwili. Shairi hili kila mshororo una vipande viwili. Wengine pia tuchangamke, tuzungumze, tujibu maswali, tusiwaachie watatu hao tu. Haya, kwa hivyo shairi hili kila mshororo una vipande viwili. Kipande ni mgao, na mgao huu unaashiriwa kwa koma na pia huwa na kina. Tunaposema kina ni hii p p p ndo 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 ni. Hivyo ndio tunaita vina. Shukran. Kisha baada ya kuelewa kipande au mgao, sasa tunaanza kuangazia vile vipande vyenyewe vinavyoitwa. Na kipande cha kwanza katika kila mshororo huitwa ukwapi. Kipande cha kwanza katika kila mshororo huitwa ukwapi. Kipande cha kwanza katika kila mshororo huitwa ukwapi. Nacho cha pili huitwa utao, kisha cha tatu huitwa mwandamizi. Mwandamizi. Mshororo ukigawika mara tatu, kipande cha kwanza kitaitwa ukwapi, cha pili kitaitwa utao, cha tatu kitaitwa mwandamizi. Mwandamizi. Kwa hivyo katika shairi letu, ubeti wa kwanza, mshororo wa tatu, ukwapi ni upi? Nani atajaribu kwa wale hawajazungumza? Ubeti wa kwanza, mshororo wa tatu, ukwapi ni upi? Mtu atusomee ukwapi. Teresa.
Kaa kwingine anapi.
Kaa kwingine anapi. Huo ni ukwapi. Haya, kuna mwingine alikuwa ameinua mkono, baada ya inue nimuulize swali, alikuwa nani? Haya, Brianna, katika ubeti wa pili, mshororo wa pili, tusomee utao.
Kwamba kwanuka uvundo.
Kwamba kwanuka uvundo. Kwa hivyo ukwapi na utao ni huo. Haya, naona Aduda ameinua mkono. Aduda, zungumza tu, hata unaweza ukachagua mshororo mwingine ukatuonyesha ukwapi na utao.
Ubeti wa kwanza mshororo wa nne. Ukwapi ni nijaye ni ile nyundo. Utao ni misumari hadharini.
Shukran Aduda. Kwa hivyo tumeelewa ukwapi na utao, ila mashairi mengi huwa tuna ukwapi na utao, lakini ukikuta lile ambalo lina vipande vitatu, hiyo sehemu ya tatu itaitwa mwandamizi. Mwandamizi. Shukran. Haya, baada ya kuelewa hayo, tuna kitu ambacho tunaita mizani. Mizani. Na mizani ni silabi zinazotamkika katika mishororo. Silabi zinazotamkika katika mishororo. Tutaangazia mfano katika shairi hili letu. Tuchukue mshororo wa kwanza kabisa. Naja kwingine kuwapi kulo ja langu pendo. Hesabu niambie mshororo huo una mizani mingapi? Yaani una silabi ngapi ambazo zinaweza zikatamkika?
Na ja kwi ne i ku lu ta te o.
Teresa, naona umehesabu vilivyo, umepata ngapi?
Sijamaliza, ngoja. Na, ja, kwi, ngi,
Na, ja, kwi, ngi, ne, ku, wa, pi, ku, lo, ja, a, la, ngu, pe, ndo. Ni ngapi? Kila mtu ahesabu aandike kwa chat box. Kila mtu aandike kwenye kile kijisanduku cha mawasiliano idadi ya mizani katika ubeti huo, katika mshororo huo wa kwanza. Kila mtu aandike. Kila mtu aandike. Na tumesema ni silabi ambazo zinaweza kutamkika. Nasubiri kila mtu. Mariana, naona mkono wako.
By mistake.
Ni sawa. Nasubiri majibu. Naona 16. Sijui watu wanatoa wapi 16. Haya, pia mimi nimepeana jibu hapo kwenye chat box. Nikidhani kila mtu anaweza akaona. Ah, samahani sijaituma vizuri. Nirudie, nimetuma private. Acha niirudie.